Naam, tumerejea tena hapa kupitia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti kwa siku ya leo, na magazeti yako hapa. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, imeandika Samia amaliza changamoto 15 za muungano, habari ukurasa wa pili. Taarifa nyingine, ndoto za mtoto kukutana na Rais Samia zatimia, ziko hapa na kuna picha kwenye gazeti hili la Habari Leo. Picha hii ni Rais Samia Suluhu Hassan akitazama maendeleo ya mkono wa mtoto Hamim Baranyikwa, miaka 15, mwenye matatizo ya ngozi ambaye ni mkazi wa Nyakanazi mkoani Kagera, baada ya kuzungumza naye na kumpa mkono wa Eid Ikulu Dar es Salaam. Gazeti hili pia limeandika hapa sheria mpya ya manunuzi Julai, Kagame aja kuteta na Samia, wanafamilia waliokufa maji kuzikwa kesho, Majaliwa aonya wizi fedha za miradi. Ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele. Gazeti la Uhuru kweli daima lipo hapa, gazeti kongwe nchini, imeandika kishindo cha muungano kiko hapo, kuna upendo pia na picha hapo. Baada ya sema Dr. Samia ana kwa ana na mtoto Hamim. Habari iko ndani. Dr. Mwinyi asisitiza vijana wafundishwe maadili mema, wafungwa 376 wapewa msamaha. Rais Kagame kutua nchini leo, na GCI kuifanyia dunia sehemu salama zaidi. Polisi yaua watuhumiwa wa ujambazi. Majaliwa ataka wanaosimamia miradi kujali maslahi ya taifa. Ni gazeti la Uhuru kwa daima kwenye ukurasa wake wa mbele. Gazeti ya Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi imeandika Mama Mariam aipongeza Aga Khan kuimarisha sekta ya afya. Wizara yafafanua fidia ujenzi wa barabara Pemba. Rais Kagame kutua nchini leo. Waliofariki kwa mlipuko wa mabomu ongezeka Pakistan. Ni gazeti la Zanzibar Leo kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwananchi lipo hapa. Mwananchi imeandika Chadema kumaliza utata makao makuu, mtoto adaiwa kumuua mama yake kisa 5,000 za vikoba, habari ukurasa wa 6. Miundombinu ya vifaa zimamoto kizungumkuti. Rais Kagame kutua nchini leo kwa ziara, elimu bila malipo bado kitendawili, habari ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi naandika taarifa hizo ambazo Mwananchi kwenye michezo hapa limegusa. Naandika kwenye michezo, Simba kuitoa Wydad ipo hivi, Yanga yapewa mwamuzi PSG. Ni gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa michezo. Wakati Zanzibar Leo kwenye ukurasa wa michezo maandika mawaziri wa michezo nchini 14 Afrika kutua jijini Arusha. Tanzania yang'ara mpira wa mikono, ni gazeti la Zanzibar Leo kwenye ukurasa wa michezo. Wakati gazeti la Uhuru kwa daima limeandika mamilioni ya Rais Samia ya kuoleza moto Yanga. Diamond Shilole vita kampeni tokomeza malaria, iko hapo kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Wakati gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, naandika hapa Dr. Samia azitakia heri Simba Yanga, Yanga yaita mashabiki, mawaziri wa michezo Afrika kukutana Arusha. Ni gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa michezo. Na kufikia hapo ndio tamati ya asubuhi njema kwa siku ya leo. Fundi mitambo wangu alikuwa ni Ana Yasin, mimi ni Nelson Munema, kwako Haji Bwegege.
Naam, nimekupata vizuri kabisa Nelson Munema katika Asubuhi Njema na katika udondozi wa vichwa vya habari katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia asubuhi ya leo. Lakini hapa tunaona kubwa hapo jana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa msamaha kwa wafungwa waliotumikia kifungo chao kwa muda kadhaa na akawaachilia huru. Hii yote hufanyika kila mwaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hutoa msamaha huo kwa wale wafungwa waliotumikia kifungo chao kuanzia katika kipindi fulani hadi kipindi fulani walichobakiza, basi Mheshimiwa Rais hutoa msamaha huo. Na kwa muktadha huo basi tuende mapumziko, tukirudi basi tutakuwa na mengi kukujuza katika Baragumu Live.